Bwana Yesu anakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu anakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Naomba neema mpya, naomba kibali kipya, naomba nguvu mpya na uwezo mpya, ukanilinde na ukanibariki.
Naomba neema mpya. Naomba kibali kipya. Naomba nguvu mpya na uwezo mpya. Ukanilinde na ukanibariki.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Karibuni sana katika ibada ya leo, ukaweze kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Katika nyumba la baba yangu, baba yako mahali unahitaji kupokea hitaji iliyokuwa ndani ya moyo wako. Haleluya. Hivyo ndivyo anavyosema, hautatoka katika nyumba lake ukiwa vile ulivyoingia mahali hapo ukiwa, bali utaenda kutoka na jawabu ya maombi yako. Haleluya. Utaenda kutoka na jawabu ya moyo wako, vile moyo wako ulikuwa unahitaji, vile moyo wako ulikuwa unatamani. Hivyo ndivyo Bwana anavyoenda kuachilia katika anga yako, kabla tukapata kumalizia ibada ya leo. Haleluya. Ni kwa kuwa Yesu anasema, njooni kwangu enyi wote mnaosumbuka na kuteseka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Akupe pumziko la amani na akupe pumziko la raha katika jina la Yesu Kristo. Katika nyumba la Bwana kuna uzima, katika nyumba la Bwana kuna amani, katika nyumba la Bwana kuna ushindi. Haleluya. When you come in the house of the Lord, Mungu akonaweza kukupa ushindi in your life na katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kabla ibada ikafike mwisho, tarajia kupokea ushindi wa Bwana katika nyumba lake. Ambia mwenzako, tarajia ushindi wa Bwana kwa maombi na mahitaji ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Maandiko yanasema neno lake Mwenyezi Mungu ni taa ya miguu yangu, uniongoza, unitangulia na kuniingiza katika baraka zangu. Haleluya. The word of the Lord is the light of my feet. Unaposoma Zaburi 119 na mstari wa 105 kufika pale mstari wa 120, na Daudi anasumulia kuhusu kutegemea neno la Bwana ama kutembea katika sheria, katika maagizo yake Mwenyezi Mungu. Mungu atakuacha ukapata kupungukiwa, wala ukapata kutumbukia katika shimo, wala katika shimo ya utelezi. Neno lake litakuangaza, neno lake litakuongoza, neno lake litakulinda, neno lake litakubariki, neno lake Bwana litakusaidia. Maanake Yohana anasema mwanzo kulikuweko neno, na ile neno alikuwa ni kwa Mungu, na ile neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Yohana akasema kuna chochote kilichofanyika pasipokuwa kwa ile neno. Ile neno ilitumika vikafanyika vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hivyo wakati neno la Bwana linapokuongoza, wakati neno la Bwana linapokuangaza, wakati neno la Bwana linapokuinua, haleluya, maisha yako haitabaki kuwa chini tena. Maisha yako lazima itainuka na itaangaza. Maisha yako itainuka na itapanuka. Maisha yako itainuka na itahesabu baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Wakati unapolitaja hili neno la Bwana, mizimu inapasuka. Unapotaja hili neno la Bwana mahali pale makaburi inafunguka. When you proclaim this word, kule kuzimu kuna waka moto. Haleluya. Maanake neno lake Mwenyezi moto ni moto ulao, ni moto mahali pale unaoteketeza. Neno la Bwana ni uponyaji. When you proclaim this word upon your life, upon your body, ukiwa na magonjwa, yale magonjwa yanatoweka, unapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Kwa hivyo ndivyo nataka niombe siku ya leo tunapokuwa katika anga ya maombi, tunapolitaja neno lake Yesu Kristo katika maisha yetu, Bwana akapata kuachilia uponyaji, Bwana akapata kuachilia nuru, Bwana akapata kuachilia amani, Bwana akapata kuachilia baraka, Mungu akapata kuachilia ulinzi, Mungu akaachilia ushindi katika njia zako. Usiende kushindwa katika njia zako, bali ukapate kuwa na uwezo wa kufaulu, ukapate kuwa na uwezo wa kufanikiwa, ukaweze kuwa na uwezo wa kutengeneza utajiri, ukapate kupokea uwezo wa kutengeneza baraka, ukapate kupokea uwezo wa kutengeneza fedha katika jina la Yesu Kristo. Manake neno lake Jehova litakuangaza na litakumulika katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitailipikiza.
Kuthibitisha na kuthibitisha kiapo changu kwamba nitashika maagizo yako hadi. Ee Mwenyezi Mungu, ninateseka mno, Unijalie uhai kama unavyoahidi. Ee Mwenyezi Mungu, upokee sala yangu ya shukurani na kunifundisha maagizo yangu. Maisha yangu ya hatarini daima, lakini sitasahau sheria yako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie
na useme amen. Daudi anasema yuko tayari kushika neno la Bwana. Daudi anasema yuko tayari kushika sheria ya Bwana. Maanake neno la Bwana ni taa la miguu yake. Hivi akasema ataithibitisha katika miguu yake ili akapate kusimama na akapate kuinuka. Haleluya. Kumbuka katika kitabu cha Zaburi 40, maandiko yanasema Daudi alipomlilia Mungu katika shimo la uharibifu, naye Mungu akasikia kilio cha Daudi na akaja kumsaidia, akaja kumwokoa kwa ile shimo ya uharibifu. Wakati Mungu aliposuka, the Bible says, akamshika Daudi na mkono wake wa kuume. Nilikwambia mkono wa kuume ni mkono wake Mungu Mwenyezi, ulio na nguvu, ulio na mamlaka na uwezo, ulio na baraka na ulio na ushindi ndani yake. Wakati Mungu anapokushika na mkono wa kuume, anakushika na nguvu zake zote. Haleluya. Na kama kuna mipango ilikuwa inapangwa kinyume na maisha yako, ile mipango inasambaratika, inaporomoka. Daudi sasa anasema manake neno lake Mungu limekuwa taa la miguu yake, na vile alivyomuokoa katika ile shimo ya uharibifu, akamthibitisha katika mwamba ulio imara, mahali pale hawezi kutingizika. Haleluya. Yesu akaambia wanafunzi wake, lile jiwe lililokataliwa na waasi ndilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo maisha ya Daudi akalithibitisha ndani ya Yesu Kristo, maanake Yesu Kristo ndio ile neno. Haleluya. Daudi akathibitishwa miguu yake katika mwamba ulio imara. Yesu akaambia Petero, kuanzia siku ya leo hautaitwa Petero tena, bali utaenda kuitwa mwamba, na juu ya huyo mwamba nitaenda kulijenga kanisa langu, na misingi ya kuzimu haitatingisha ile kanisa, misingi ya kuzimu haitatingisha ile nyumba, misingi ya kuzimu haitatingisha ile imani, misingi ya kuzimu haitatingisha zile baraka, maanake zitakuwa zimejengwa juu ya mwamba, mwamba ulio imara. Na huyo mwamba tunazungumza juu yake, tunazungumza kuhusu Yesu Kristo. Haleluya. Wakati maisha yako inapothibitishwa juu ya neno ambaye ni Yesu Kristo, maisha yako itasimama na kuthibitika. Na wakati maisha yanaposimama na kuthibitika, hata kama shetani atainuka na malaika zake, hata kama shetani atainuka na wakuu wake, shetani hatakuweza mahali pale, maanake utakuwa umethibitika, maanake utakuwa umesimama, maanake mahali pale utakuwa na uwezo wa kuendelea, utakuwa na uwezo wa kufaulu, utakuwa na uwezo wa kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni maombi yangu siku ya leo, Bwana akuthibitisha katika neno lake, Bwana akuthibitisha katika imani yako, Bwana akuthibitisha katika maisha yako, usije ukatingishwa na ibilisi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Daudi akasema nitathibitika katika ile neno. Haleluya. Na nitajifunza sheria na mausia yake Mwenyezi Mungu.
Amen. Yes.
Maanake alijua yatamuongoza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alijua mahali pale itamuendesha.
Yes.
Alijua sheria za Bwana atakapozishika kwa haki na kweli, zile sheria za Bwana zitambariki.
Ndio.
Na ndiposa Mungu akaambia Musa, itakuwa mtakaposikia, mtakaposhika sheria zangu na kuenda katika neno langu, ndipo hizi baraka zitakapoandamana moja na nyinyi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo ni wakati utakaposikia na baada ya kusikia mahali pale ukapata kutenda.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ndipo Mungu atakaporuhusu baraka zake, ataruhusu mema yake mahali pale yakujilie, atakuruhusu mema yake mahali pale itembee na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Na ndiposa Ayubu akasema katika Ayubu 22 na mstari mahali pale 11, utakaopenda Mungu mahali pale, naye atawapenda na ataonyesha mema yake, ataonyesha baraka zake, ataonyesha uzima wake, ataonyesha ushindi wake katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Utakapompenda Bwana na kumtafuta kwa haki na kweli, when you will go and worship the Lord, ndipo naye Bwana atakuthibitisha, na baada ya kuthibitisha atakuonyesha mema yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hivyo ndivyo Ayubu alivyosema.
Yes.
Nakumbuka Ayubu alikuwa anaumia, Ayubu mahali pale alikuwa anaungua, Ayubu mahali pale alikuwa na kilio, alikuwa mahali pale na magonjwa mwilini mwake, lakini akawa na tumaini ndani ya neno la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akasema, utakaomtafuta, utakaomwendea huyu Yesu, naye mahali pale atakuonyesha mema yake, na mema yake yatakuwa juu ya maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen. Ayubu 22 mstari wa 12.
Je, Mungu hayuko mbinguni juu? Tena tazama umbali wa nyota jinsi zilivyo juu. Nawe wasema, Mungu anajua nini? Je, anaweza kuamua kati ya giza na giza kuu? Mawingu mazito ni kifuniko chake, hata asione. Naye yuatembea juu ya kuba ya mbingu. Je, utaiandama njia za zamani walioikanyaga watu waovu?
Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi. Thank you my Father. Endelea kusoma.
Ambao walinyakuliwa kabla ya wakati wao. Msingi wao ulimwagika kama kijito cha maji. Waliomwambia Mungu tuondokee.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Tena huyu Mwenyezi aweza kufanyia nini? Naye ndiye aliyezijaza nyumba zao vitu vyema. Lakini mashauri ya waovu na yawe mbali nami.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai.
Wenye haki huyaona hayo wakafurahi, nao wasikiao wakatia huwacheka. Wakasema, hakika hao waliotunukiwa wamekataliwa mbali, na mabaki yao moto umewateketeza.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, in the mighty name of Jesus Christ, I declare the power of a new glory.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
I declare the power of a new anointing.
Ndivyo mema yatakapokujilia uyapokee.
I declare the power of a new anointing.
Tafadhali
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, weka mikono yako juu mbele za Bwana.
mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yawekwe mikononi mwako.
Weka mikono yako juu mbele za Bwana tu. Baba, nanena kibali kipya, nanena uwezo mpya, nanena nguvu mpya kwa watumishi na wateule wako.
Yes. Yes.
Mfalme ukapata kuwa msaada kwa tegemeo, na mboka wakimbilio kuanzia siku ya leo.
Ndio. Yes.
Mfalme ukapata kuwathibitisha katika mwamba wako, ili wakapate kuthibitika na kusimama.
Ndio. Yes.
Mfalme ukapate kuinuka na kuangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Na ukapate kuangaza kwa ajili ya neno lako.
Ndio.
Mfalme ukaondoa kila giza na kila wete. In the mighty name of Jesus Christ.
Ndio. Yes.
Mfalme, nawathibitisha katika madhabahu ili wakasimame na kunawiri, wakasimame na kuendelea, ili wakasimame na kuona wokovu, ili wakasimame na kuona ukombozi, ili wakasimame na kuona mema, wakasimame na kuona baraka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Asante Bwana majeshi, asante my God, asante my Redeemer.
Asante Bwana. Yes.
Thank you my Father, thank you my Father. Asante manake uko na uwezo, asante manake unaokoa, asante manake unabariki, asante manake unainua, asante manake unatembelea, asante manake unatetea katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka kusikia sauti ya mtu, sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Gusa mwenzako mwambie neno lake Mwenyezi Mungu ni taa la miguu lako, hautaenda gizani kamwe.
Mwenyezi Mungu ni taa ya miguu yako, hautaenda gizani kamwe.
Kwa jina la Yesu Kristo, mwambie Mungu atakuangaza, mwambie Mungu atakumulika katika njia zako zote, na utaona utukufu wake katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atakuangaza. Mungu atakumulika katika njia zako zote, na utaona utukufu wake katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nisomee mstari wa 112. Maka ya noka ya nderema zikitiri mahanurubuzi ya kataraba yandala mazaya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Orima mashakatarabazuku yakataraba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Zaburi 116 mstari wa 112. Nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako daima, naamu hata milele.
Oraka makatarabazaya rimashandaramazaya katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus Christ. Rudia hiyo neno tena na Mungu atakubariki na atakutia nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako daima, naamu hata milele.
Oh my God, oh my Father, my Father, nimeelekeza moyo wangu ili nikapate kutenda sheria za Bwana siku zote za maisha yangu. Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi anasema licha ya kuwa maisha yangu yamo hatarini.
Yes, amen.
Haleluya. Licha ya kuwa mahali pale maadui wananiandama, licha mahali pale waovu wananitafuta wakanikule kama nyama, anasema sitasahau sheria yake Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Katika sheria ya Bwana itaendelea pale, ili Bwana akapate kunibariki, ili Bwana akapate kuniinua, ili Bwana akanitendee mema, ili Bwana akanisaidie, ili Bwana akanibariki katika baraka za milele.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Neno linasema katika mstari wa 11 na 15, nasema ondokeni kwangu, ondokeni kwangu. It says mkapate kuondoka kwangu.